Mimi najulikana kama Engineer Victor Ngatia. Mimi ni kiongozi hapa Nakuru County na mwaniaji wa kiti cha ubunge cha Nakuru Town West come 2027. Kwa sasa kuna mambo mawili matatu ambayo yanatatanisha katika hii budget ambayo tumesomewa jana. Na la kwanza ni kuhusu vijana. Hapo ndipo shida ilipo. In the education sector, ungiangalia vizuri, utaona kwamba serikali inapunguza pesa kwa sekta ya elimu. Sio walimu, hata sio mitihani ya wanafunzi, na sio na kupunguza pia pesa ambazo wanatuma shuleni. Mimi nauliza, kama serikali inakuwaje elimu ikawa ni second or third priority, ile hali ingekuwa ni first priority? Tunajua Kibaki alikuja na akatengeneza mambo ya elimu mpaka tukapata free education. Niliposimama kama saizi, nafikiri hii serikali inatupilia mbali hiyo policy ya free education. Kwa sababu tukienda katika university tumeweka another system ya kuwapa pesa za shule. Tumefanya education ya university kawa bei ghali. Number 2, ukija katika walimu, fedha zao ambazo walipewa mwaka jana sasa zimepunguzwa. Pesa ambazo zinatumwa shuleni zimepunguzwa. Ilhali we have given highest priority to things like military. Sio kwamba hatuhitaji security, tunahitaji security. But mbona uongeze zaidi ya kiwango kwa security na upunguze education? Number 2, nimeona tumetengeza State House na tumewapa pesa zaidi ya kiwango, tukapunguza education. Are we really going in the right direction? I personally think we are going in the wrong direction. Vile vile tunapunguza pesa kwa sekta ya agriculture. Tumepunguza pesa kwa sekta ya health. I don't know what we think is better for us if not health, education and agriculture. Kenya is an agricultural country. If there is anything we need in this country is agriculture to do well, because agriculture will not only just give us food, itatupatia mpaka makazi ya vijana. Lakini tunapunguza pesa kwa hizi sectors tukisahau kwamba tuna Kenya ambayo tunataka kujenga ya leo na hata ya kesho. On education, we have lost it. We need to redress the issue and look at it afresh. Iko nje. Hiyo bajeti tumeambiwa kwamba haiongezi ushuru, lakini hiyo bajeti inaongeza ushuru maradufu. Na haiongezi directly kusema kweli, kwa sababu msomaji anaona kama ile bajeti iko sawa. Lakini behind the budget there is something called the finance bill. Ile finance bill inasema kwamba haiongezi ushuru directly, inaongeza ushuru kwa sekta za kama mafactory industries na manufacturing sector. Employers are the ones who are going to pay this. Lakini unasahau kwamba mimi kama mwanabiashara ukiniongezea kwa input zangu za kutengeneza bidhaa, inamaanisha kwamba kama sitaweza kupata back my investment, nitaitoa pale, nitaiweka juu ya wanunuzi. So the Kenyans will indirectly suffer this finance bill. Kwa hivyo mimi nikiulizwa, hatujapunguza makali yale ambayo tulikataa mwaka jana, tumeyaficha ndani ya the new finance bill.
Special committee to deal with the finance bill wanafaa kusikiza wananchi ama?
Well, wanafaa kuwasikiza, lakini sasa tushapita. Huo wakati umepita, 27th May ilipita. Sasa hii mswada imekwenda bunge. So we are waiting for the politicians or the MPs to debate. Wacha wa debate wafanye mambo yao, lakini wasisahau kwamba tunawaangalia tu. Wakati ukifika we shall react accordingly. Cha kusikitisha ni kwamba this is just a system to oppress the many. Na ukiangalia kwamba sasa wanaona kama watu wamefurahia sana na hawazungumzi, lakini huu ni uoga ambao umewekwa ndani ya watu kwamba kuna kijana atashikwa na auawe. Anauawa kwa nini? Kwa sababu ametoa jambo ambalo anafikiria sio jambo nzuri kwa society. So anachukuliwa, anashikwa kutoka nyumbani, anasafirishwa, analetwa Nairobi. Asubuhi yake anapatikana amekufa. Kumaanisha kwamba serikali iko tayari kumuua yeyote yule ambaye anataka kuwajulisha wengi mabaya au mambo ambayo yanafanyika serikalini ambayo si sawa. Kwa hivyo sasa sisi tusione kwamba kumenyamaza tukadhani ni kuzuri. Jana umeona bila kupigiwa firimbi vijana wamejaa Nairobi Town na chaos ambayo imetokea Nairobi Town. Hiyo ni kumaanisha kwamba hawa vijana hawajanyamaza kwa sababu hawana lolote. Mkikosea na mkirudia kosa watatokea.
Na sio mimi nawaita kwamba hawa vijana wanajipanga. Jana sijui walipangwa na nani. So nyinyi mkifanya madhambi yenu msiseme watu wanapangwa, wanajipanga kwa sababu wameona kwamba nyinyi ambao ni tegemeo lao mnawaangusha. Mkiwaangusha hata wao wanaanguka na nyinyi. Hilo jambo kusema kweli ni kuonesha kwamba vijana bado wana sauti. Mzungu anasema do not get confused with the calm before the storm. Inamaanisha kwamba mambo yamepoa, lakini sikumaanisha mbele mambo ni mazuri. Kama mtindo ni huu utaendelea, I can guarantee you, kwa sababu tumeona hawasikii chochote. Tumezungumzia Albert, bado hawasikii. Tulizungumzia Bernard Odhiambo, Brian Odhiambo, hawakusikia. Juzi wametulia kijana hapa London, Dan rafiki yangu, hawasikii. Nimeona leo asubuhi kuna mwingine madam fulani amejifungua ama amepoteza mimba akiwa prison. Sitaki kufikiria nini alifanya ndio apoteze mimba yake. I mean, inamaanisha kwamba the way they are going hawasikii chochote, hawaoni chochote, watafanya watakavyo, which is a state of impunity. They don't care. So vijana wanawaangalia. Hiyo ndio jambo nawaambia tu. Serikali angalieni vijana, wanawaangalia tu. Lakini wakati ukifika wakireact, please be sure kwamba watakalo hawa vijana mtalifanya. Na Afraha Stadium inajulikana kama ni uwanja wa Nakuru County. So ninasikitika sana kusikia kwamba Nakuru County wamefanya survey na wakaona kwamba kiwanja cha Afraha Stadium ndicho kiwanja kinafaa kujengwa manyumba ya kuishi, tukisahau kwamba hiki ni kiwanja kama vile Hassan ametueleza kwamba ni kiwanja kina support the main Afraha Stadium. So it's very amusing for such thinking. I don't know. Hassan is calling for dialogue, but I don't think the county needs dialogue. I think the county needs to be called to order. Kwamba msijifanye kwamba hamtambui kwamba kuna vijana wanahitaji hiki kiwanja kucheza michezo. Nyinyi wenyewe mmetuharibia county kwamba leo security ya hapa Nakuru County hatuwezi kutambua. Juzi tumeona maandamano kule na London. Tumeona juzi you know, nini? We've seen goons, for lack of a better word, in town trying to dominate security. That confirms kwamba Nakuru County security is not at par. Such things na decision kama hizi za kugawanya kiwanja cha michezo ndiyo inachangia zaidi. Kiwanja hiki tangu kianze kujengwa to international standards, it's more than 3 years. Now going to 4 years. Mumefunga kiwanja, vijana wa Nakuru County hawana mahali pa kuchezea. When we are talking of insecurity, mnajifanya hamsikii, na sasa leo mnakuja hata baada ya mauaji ambayo imefanyika hapa, sasa mnataka kugawanya kiwanja kijengwe manyumba. Meaning you people have no regard to the youth.